Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah. Ni AQ with Youth. Hapa tuko Bula Rahma, na nafikiri mazingira hamuna haja ya kuelezwa, mazingira mwayashuhudia. Hii sehemu kuna Waislamu takriban family 130, family 130, na hawa ndio watoto wao, na mbele yenu hapa ni jengo moja linalofanyiwa kazi mbili, yani kuna msikiti na wakati huo huo kuna madrasa, na pengine mtaona ndani vile hali yake ipo. Twaishi katika ulimwengu wa karne 21 mwaka 2021. Hivi ndugu zangu watazamaji Waislamu, mwaona ni sawa kwenye ulimwengu huu ndugu zetu hawa Waislamu wakaishi sehemu familia 130 na hawana msikiti mahali pa kuswalia, na hawana madrasa mahali pa kusomea, bal hata ikiwezekana twafaa kuwasaidia vyakula, twafaa kuwasaidia nguo. Itakuwa ni aibu kubwa sisi Waislamu. Na haya maneno kwa kweli mimi siwaambii watu wa Mombasa peke yake. Ndugu zangu mnaonisikiliza, mlioko Amerika, mlioko Uingereza, mlioko Europe kwa ujumla, Warabuni, Omani ndugu zetu, na hata Sharq Afrika yote, Tanzania, ni wajibu wetu tushirikiane. Hawa watu tuwekee msikiti wao katika mazingira yaliyo bora zaidi, na madrasa vile vile, na watoto, na katika zile sadaka zenu katika mwezi mtukufu Ramadhan tusiwasahau watu kama hawa. AQ with Youth tuko tayari sisi kujitolea kuja kuwaletea hiyo misaada yenu. Na ndugu zangu wote wanaonisikiliza, wanaoishi katika nchi za nje ambao ni Wasomali, hawa ni wenzetu. Manake sisi Waislamu sote ni ndugu, lakini wa ulul arhami ba'dhuhum aula bi ba'd. Hawa ni watu wetu kabisa na lugha ni yetu. Rer Somalia, wengine rer Kismayo, wengine wanatokea huko, asli ni moja tu. Kwa hivyo msikae Amerika, London mkasahau ndugu zenu ambao wanasota huko na wanapata tabu. Unaona nyinyi mkiwa huko family 30 ni mkichangia kila mmoja toe dola 100, hawa watu shekhe wataishi katika hali nzuri. Lakini mnasubiri nini? Mnasubiri kiama au mnasubiri watu kufa au mnasubiri kwenda mbele ya Mwenyezi Mungu? Kwa hali ambayo nyinyi mnaishi, mwafikiri mtamjibu nini Allah Azza wa Jalla? Kwa hivyo hii ni message yetu tunataka kuwaleteni nyinyi, na nina hakika mtakuwa mmesikiliza na tuweza kushirikiana kama tutakuwa na umoja kuweza kuwaletea ndugu zetu hawa mambo mazuri. Mwanzo na muhimu zaidi ya yote ndugu zangu ni msikiti. Mimi si hisabu kama huu ni msikiti. Lazima tuwajengee msikiti ambao utaweza kutoshea family hii 130 hapa na watoto wao wapate kusoma. Hii ndiyo njia wanaoitumia kwenye kusoma kwao. Na njia hii nakumbuka mimi pia nimesomea. Kama ulikuwa hujui Sheikh Yusuf Abdo, nimesoma Qur'an kupitia njia hii nikiwa na umri wa miaka 4 nimeanza hapo. Na niliweza kwa miaka 3 peke yake kusoma mashafu yote. Nilikuwa nikaenda nikichukua wino mwenyewe, nikisaga sufuria yetu ile wino, nikiingiza kwenye chombo kile, nikichukua mswaki, nikichonga kalamu. Wakati huo huo tunafundishwa kusoma na tunafundishwa kuandika. Kwa hivyo ndugu zetu hawa lazim tuwaletee tatawurat vile vile, maendeleo. Ulimwengu wa kusoma na mbao kwa kweli umeisha. Tuweze kuwafundisha kwa hata kwa watoto wenu wengine wana ma iPad 2, 3, 4 nyumbani shekhe zimekaa. Hawa ndugu zetu wanakaa wanasoma na mbao mpaka leo. Ndugu zangu Waislamu, ni wajibu wetu tuweze kushirikiana tukuze hii jil. Hapa tulipo sio mbali, tumo katikati baina ya mji wa Lamu na Malindi. Ni barabara kuu hii ya kwenda Lamu, hapa ndipo wanapoishi ndugu zetu hawa. Na hata wale wanasiasa wanaonisikiliza, wanaoishi Nairobi, wanaoishi Garissa, wanaoishi wapi, hawa ni ndugu zetu, hatuwezi kuwasahau. Wallahi itakuwa ni aibu kubwa ya akhi. Barakallahu fikum, jazakumullah khair. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.